Katika kile kinachoonekana kuwapongeza wachezaji wa timu ya soka ya Mbao ya mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella amewaalika wachezaji na viongozi wa timu hiyo ya Mbao ambao wamerejea nyumbani Mwanza wakitokea Dodoma katika mchezo wao wa fainali ya kombe la FA ofisini kwake jijini Mwanza. Katika ukumbi wa ofisi yake, viongozi mbalimbali wa serikali, waandishi wa habari na wadau wengine wa michezo wamehudhuria, ikiwa ni katika hali ya kupongezana na kupeana mikakati mipya. John Mongella amesema anaamini timu ikikaa pamoja muda mrefu itafanya vizuri zaidi, lakini pia heshima iliyopata mkoa kutokana na kiwango kilichoonyeshwa na Mbao ni kubwa.
Mimi niwaambie Mbao, mimi na mimi wala nisidanganye. Mimi kwa historia nilikuwa mshabiki sana wa Simba. Lakini tokea mechi ambao na Yanga niliamua kwa imani yangu ya dini na kwa Mungu wangu kwamba mimi sasa hivi nasimamia hii Mbao.
Mheshimiwa Mongella pia amesema baada ya muda mrefu wapenzi wa soka mkoani Mwanza kukata tamaa, lakini sasa matumaini yamefufuka upya, hasa baada ya historia mpya kuandikwa na timu hiyo ya Mbao kwa kitendo cha kupanda na kushiriki fainali ya FA, lakini pia kiwango chao.
Uzoefu wetu wa Mwanza huko tulikotoka haukuwa mzuri. Juzi ndio Mbao wamerudisha akili za wana Mwanza kusema tunaweza. Kwa hata sisi viongozi wa serikali mwanzo tulikuwa tunapata shida sana. Sasa hivi tokea juzi unaongea na watu, watu wanasema mkuu wa mkoa ukiweka mpango mzuri tupo.
Vedasto Luvano ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mwanza, anazungumzia ujio mpya wa Mbao katika kuondoa aina za figisu ambazo mara zote zimekuwa zikidhoofisha soka la ndani na hasa wenyewe kwa wenyewe.
Nchi hii imetawaliwa na kitu kinachoitwa mahaba, mapenzi ya vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, na imekuwa kama kansa sasa. Lakini mimi naamini Mbao ni kama anataka kutengeneza mpango mpya wa kwamba tuwe kama wenzetu wa Ulaya, Uingereza, kwamba uiamini timu ya kwako. Kama we ni mtu wa Manchester, basi hakikisha timu yako ni Manchester United, ni Manchester City, ni Liverpool. Na sisi tujenge ile kwanza eneo lako ndio iwe hazina yako ya upenzi.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wa Mbao FC, nahodha wa timu hiyo Ndaki Robert alikuwa na haya ya kusema.
Yaani kikubwa ambacho nataka kuambia wapenzi wa mpira mkoa wa Mwanza ni kwamba wajaribu kuwa na hizi timu zao, wazipe support ya kutosha, kwa sababu kama unavyoiona Mbao mpaka kufikia hapo haikuwa rahisi kutokana na mazingira ya kuiendesha timu. Kwa hiyo nategemea makubwa, kwa sababu tayari wadau wameshaiona timu, wameona vijana kwamba wana uwezo wa kupambana. Kwa hiyo wawape nguvu. Naamini hiki kilichotokea msimu huu kitakuwa ni kikubwa zaidi kwa msimu unaokuja.
Mwenyekiti wa timu ya Mbao FC Bwana Sori Zefania Njashi akashukuru ushirikiano, lakini pia kocha wa timu hiyo Etienne Ndairagire akikiri ugeni wa ligi kumwathiri, huku akipinga tetesi za kuondoka katika timu hiyo.
Ninawashukuru sana vijana hao, wamejitoa sana pamoja na benchi la ufundi na uongozi mzima wa timu ya Mbao kwa yale yote walioendelea kuyafanya, ikiwemo pamoja na uongozi wa mkoa wa chama cha mpira. Kwa kweli tumeshirikiana, tumepambana kimpira na ndio maana tumefika hapo tulipo. Bila ninyi na bila ushirikiano wa ngazi zote hizi, nadhani tusingekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana katika haya yote, kwa sababu yanaendelea na yataendelea kuwepo.
Utajua shida yako, utajitambua, una fight wala unaishi kutokana na hiyo changamoto. So tuliishi nayo hivyo. Nataka sema hakuna mengi ya ni hiyo tu, ila nashukuru Mungu kwa kusaidia mpaka tumefikia hapa.
Kuna tetesi kwamba umeanza kunyemelewa na timu nyingine, zina ukweli ndani yake?
Hiyo ni jambo liliongelewa tangia tunamaliza first round, kila mtu anaongea na nadhani ni kwa kisi mimi nafikiri kuna ni mtu labda angependelea niwe kwa mshabiki wa timu yake, labda akasema ningependelea aje hapa sana, ndo anaongea kwa, lakini sina cha kuongelea kwa sasa hivi.
Timu ya Mbao FC ndiyo pekee iliyosalia ligi kuu, lakini timu iliyoandika historia mpya baada ya kupanda daraja na kushiriki moja kwa moja kwa mwaka huo huo katika fainali ya kumtafuta bingwa kushiriki kombe la shirikisho, ambapo katika mchezo huo uliochezwa kwa dakika 120 timu ya Mbao ilifungwa goli 2-1 dhidi ya Simba. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.